Cephalosporins au wengine wanasema cephalosporins. Hapa nilipo nimeshika antibiotic discs za aina mbili ambazo tunazitumia maabara kwa ajili ya kufanya testi ili kujua kipimo cha dawa kama hii dawa inafanya kazi au la. Hii ya kwanza inaitwa Ceftriaxone. Ceftriaxone ndio ile kule unakuta kwenye brand name inaitwa PowerCef. Unasikia mtu akwambia nimeandikiwa na daktari nikachome PowerCef. Hiyo ndio Ceftriaxone. Lakini pia kuna hii nyingine ambayo inaitwa Cefoxitin. Hizi dawa zote zipo kwenye kundi moja ambalo tunaliita cephalosporins. Sasa cephalosporins, huo ndio msingi wa presentation yetu ya leo, au tunaita cephems au kuna wengine wanaita cephamycins. Sasa hapa tunaangalia vitu, tutaigawa presentation yetu kwenye sehemu kuu saba ambazo zitakuwa ni sehemu fupi, tujaribu kuzirahisisha kadri inavyowezekana, lakini kwenye mfumo ambao tutaweza kuelewa wote. Ambao sehemu ya kwanza tutaangalia maana ya cephalosporins. Sasa cephalosporin ni nini? Tutakuja kuangalia hapo. Lakini ya pili tutakuja kuangalia jinsi gani cephalosporin inavyofanya kazi, yani mechanism of action of cephalosporins. Ambao ya tatu tutakuja kuangalia history au tunasema discovery of cephalosporins. Kwa hiyo cephalosporins imegunduliwaje? Kwa hiyo ule mchakato mzima tujaribu kuangalia. Lakini ya nne tunaangalia generations of cephalosporins. Kwa hiyo generation cephalosporins zimewekwa kwenye makundi. Makundi yale tutakuja kuangalia. Lakini pia tutaangalia mifano, tutaangalia examples of cephalosporins ambapo tutaangalia hiyo namba 5. Lakini namba 6 tutaangalia cephalosporin resistance. Bila shaka utawahi kusikia mambo ya ESBL ambayo extended spectrum beta-lactamase. Hizo ndio tutakuja tunaziangalia hapa. Beta-lactamases tutaangalia in general. Kwa hiyo resistant, usugu unaweza kutokea kwa cephalosporins. Lakini pia ya mwisho tutaangalia namba 7, tutaangalia laboratory diagnosis of cephalosporin susceptibility, lakini na cephalosporin resistance, ule usugu, jinsi tunavyofanyia diagnosis hapa maabara, tunapokuwa maabara tunafanyaje zile diagnosis. Sasa tukianza na ya kwanza ambayo ni maana ya cephalosporins. The meaning of cephalosporins. Cephalosporins kama jina lake hilo limetokana na fangasi ambaye zamani alikuwa anaitwa Cephalosporium. Sasa Cephalosporium sasa hivi ndio amembadilisha jina, sasa hivi anaitwa Acremonium. Kwa hiyo hao ni aina ya mold fungus kama wale fungus ambao tumeona kwenye penicillin ambao wasababisha kutokea kwa penicillin. Hao ndio wametupa cephalosporin ambao ni aina ya fungus mold. Sasa cephalosporin ni nini? Cephalosporin ni kundi miongoni mwa makundi ambayo yana dawa za aina nyingi, antibiotics za aina nyingi. Kwa hiyo inakuwa na broad range ya antibacterial agents au unasema antibiotics ambazo zina cover sehemu kubwa, zinatibu magonjwa mbalimbali, zina suppress bacteria aina mbalimbali ambazo zimekuwa kwenye generation za aina mbalimbali, lakini inayoingia kwenye kundi la antibiotics ambayo tunaita beta-lactam antibiotics ambazo zinakuwa na ring ambayo inaitwa beta-lactam ring. Sasa hizo antibiotics ambazo tumesema kama tulivyoona kwenye penicillin haitofautiani sana na jinsi inavyofanya kazi kwa kuua bakteria. Kwa hiyo bactericidal ina kill bacteria, lakini ina kill bacteria kwa namna gani? Kwa kuinhibit development of cell wall. Kwa ile cell wall synthesis inafanya inhibitions kama tulivyoona jinsi zinavyofanya kazi hizi antibiotics. Kwa mojawapo ni inhibition of cell wall synthesis. Kwa hiyo ni kundi la antibiotics ambayo ni wide, ni pana, lina aina nyingi za antibiotics ambazo zipo kwenye hao makundi. Kutokana na makundi yake zinagawiwa, ambazo kuna ambazo ziko active against gram positive na kuna ambazo ziko active against gram negative, lakini zimetokana na fungus ambayo inaitwa Cephalosporium ambaye baadaye ndio tumekuja tumemname Acremonium, lakini zinapofanya kazi zinafanya kazi kwa inhibition of cell wall synthesis, ambapo mwisho wa siku inazuia hii vital process, mwisho wa siku inasababisha bakteria kufa kabisa, ambayo inaingia kwenye category ya bactericidal ambazo zinaua kabisa bakteria. Kwa hiyo hao ni cephalosporin. Kwenye structure cephalosporin zinakuwa na ring mbili. Kwenye muundo ila chemical structure inakuwa na ring mbili. Ambapo ring ya kwanza ndio hii ambayo inaitwa ni functional part ambayo inahusika kwenye kuattach, kujishikiza. Anapojishikiza kwenye seli, anapojishikiza kwenye ukuta wa seli mwingine ili iweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo hiyo inaitwa beta-lactam ring. Kwa hiyo kuna ring ya kwanza ambayo ni beta-lactam ring. Kuna ring ya pili ambayo tunaita dihydrothiazine ring. Kwa hiyo ina ring mbili ambazo hizo ring ndio zinafanya hii cephalosporin iweze kusimama na baadaye kufanya kazi. Kwa hiyo haina tofauti sana na jinsi tulivyoeleza science kule kwenye penicillin. Kwa hiyo tutaendelea kuflow hapo na jinsi inavyoweza kufanya kazi na kila kitu. Hiyo ni concept fupi kuhusu cephalosporins. Tubadilishe mawazo yetu sasa, tuende kwenye upande wa mechanism of actions. Jinsi inavyofanya kazi cephalosporin au tunaita cephalosporin au tunasema cephalosporin au tunaita cephems au tunaita cephamycins. Sasa jinsi gani zinafanya kazi?
Hizi tunasema ni bactericidal, maana yake zinaua kabisa bakteria. Hizi zinafanya kazi mwisho wa siku zinaua kabisa bakteria. So hizi bactericidal. Hii bactericidal inatokeaje? Inapofanya kazi inafanya kazi by inhibition of cell wall synthesis. Inazuia ukuta wa seli usitengenezwe, ambayo inazuia synthesis of very important component ya cell wall ambayo inaitwa peptidoglycan. Sasa peptidoglycan synthesis inazuiwaje kutokea hapo? Ndio hicho ambacho tunakiangalia. Okay, hizi wanakuwa na beta-lactam ring. Tumesema cephalosporin wanakuwa na ring mbili, kuna moja ni beta-lactam ring. Sasa hii beta-lactam ring huwa ina bind sehemu ambapo itakiwa ibind enzymes ambayo inaitwa tunaita PBP au tunaita peptide transpeptidase, ambayo ile enzyme ndio itasaidia linkage kati ya zile layer za cell wall za bacteria. Bacterial cell wall is made up of peptidoglycan, lakini peptidoglycan kuna peptide na glycan. Glycan hii ni carbohydrate, kwa hiyo kuna carbohydrate lakini pia kuna protein hizi hapa peptide, ambapo peptide na glycan ndio tunasema peptidoglycan. Kwa hiyo lakini sasa hizi cross linking, kwa hiyo inapotokea inatokeaje? Kwa hiyo tunakuwa na hiyo na hiyo layer, hiyo cross linking inapotokea ni kwamba tunakuwa na hizi layer za glycan ambazo zimeunganishwa kwa kutumia bondi kati ya layer moja na nyingine ili uweze kutengeneza complex peptidoglycan layer. Kwa hiyo ile complexity pale inakuwa aided au mechanism pale ya kutengeneza hizi cross linking is by the actions of the PBP ambayo ni peptide binding proteins, inatengeneza cross linking ambayo au tunaita transpeptidase ambayo inatengeneza hizi link. Sasa zikija hizi antibiotic ambazo ni cephalosporin ambazo zina beta lactam ring zinawahi kwenye hii sehemu ambapo inatakiwa ibind hii PBP kusaidia hii iweze kuungana. Kwa hiyo baadaye ikija ile enzymes ya transpeptidase inakosa sehemu ya kushika. Baadaye hizi layer za cell wall zinakuwa loose, zikiwa loose, zikiwa vulnerable tu kwenye osmotic pressure, basi zina rupture na baadaye akawa kwenye cell development haiwezi kutengeneza strong cell wall ambayo ni easy rupture, which is very important kwenye protection ya bacteria. Kwa mwisho wa siku tunakuja bacteria anakuwa amekufa kwa action ya hii dawa. Kwa hiyo ni simply is bactericidal kwa sababu inaua bacteria, lakini inapoua bacteria ni by inhibition of cell wall development. Ina inhibit vipi cell wall development? Ni kwa kuzuia cross link information ambayo inaunganisha hizi kutengeneza strong layer ambayo ni ya peptidoglycan layer. Kwa kufanya nini? Inafanya kama competitive inhibition, ina kuinhibit PBP ambayo ni enzymes maalum ambayo zinasaidia hizi layers ziweze kutengeneza hizi cross linking. At the end of the days bacteria anakufa. Kwa hiyo that is how it works. Sasa ukiangalia kwenye history of tunasema discovery ya cephalosporin au cephalosporins, tunaongelea mwaka 1948 ambapo tunapata Muitali scientist ambaye anaitwa Giuseppe Brotzu, ambaye yeye aliweza kuisolate Acremonium triticum. Hawa Acremonium ndo alikuja baadaye ile isolation, so kuonekana wako effective against some strains za bacteria kama wakina Salmonella, wakina Salmonella typhi, lakini baadaye wakina Staphylococcus aureus. Kwa hiyo hao ndo wakaja wakatupa antibiotic hizi ambazo tunaziita cephalosporins, lakini zimetokanaje? Zimetokana na purifications, isolations. Baadaye kuna wataalamu fulani ambao mmoja anaitwa Gay Newton na mwingine anaitwa Edward Abraham wa University of Oxford, ambao walikuja wakadetermine structure inaitwa cephalosporin C, ambazo zilikuja kwa generations kule kwenye purification, purification, purifications mpaka tuje tukapata cephalosporin ya kwanza ambayo cephalosporin C. Hii cephalosporin C ndio ambayo imetupa derivations of the core au nuclear part ya cephalosporins, ambayo ile core au nuclear part of cephalosporin tunaita ni 7 amino cephalosporamic acid, ambayo hiyo ni core part ambayo ni kama nuclear ya hizi cephalosporin zote, ambayo ikaja baadaye ikatupa structure ambayo ilikuja baadaye ikafanyiwa modifications ya nuclear ikapelekea launching ya cephalosporin ya kwanza inaitwa cephalothin mwaka 1964. Kwa hiyo baadaye zikaja zikafanyiwa modification, modification, tukapata magrupu mengine na generations za cephalosporins ambazo tunakuja kuziona hapa. Okay, sasa hebu tuone generations of cephalosporins au generations za cephalosporins. Sasa cephalosporins ina generations kama vizazi ambavyo vimezalishwa hizo cephalosporin, ambapo kwa cephalosporin sasa tunazo generations tano za cephalosporins ambazo kuna generations ya kwanza ambayo inaitwa first generations, kuna second generations, kuna third generations, kuna fourth generations na fifth generations. Hebu sasa tuanze na first generations. Sasa kwenye first generations za cephalosporins ambazo tunaweza tukawa na kama ile ya cephalosporin ya kwanza kugunduliwa ambayo inaitwa cephalothin, lakini kuna Cefazolin, kuna cefapirine, kuna cefradine, kuna cefadroxil, kuna cephalexin pia, ambazo zote zinaingia kwenye first generation. Sasa hii first generation siko active zaidi kwenye gram positive zaidi ya gram negative. Kwa hiyo ina less au reduced function kwenye gram negative, kwa hiyo iko active zaidi kwenye gram positive kama vile akina Staphylococcus species na Streptococcus species. Lakini kwenye coverage ya gram negative bacteria ni kama vile wakina Proteus mirabilis, Escherichia coli na Klebsiella pneumoniae. Kwa hiyo hiyo ni first generations ambayo inakuwa na mifano hiyo, lakini ni zile dawa ambazo antibiotics ambazo zilikuwa very early to be discovered, ambazo ndio za kwanza kabisa kama kizazi cha kwanza wa first generations. Tukija kwenye second generations ya cephalosporins, hizi sasa zipo active zaidi ya kwenye gram negative zaidi ya kwenye gram positive. Sasa first generation inafanya kazi vizuri kwa gram positive zaidi ya gram negative, wakati second generation inafanya kazi vizuri kwa gram negative zaidi ya kwenye gram positive. Sasa second generation cephalosporin, ambazo hizi second generation cephalosporin tunazigawa kwenye magrupu subgroups mbili, ambazo subgroup ya kwanza ya second generations kuna the second generations ambayo ni general tunasema second generation, na kuna subgroup ambayo tunaita cephamycin. Kwa hiyo kuna the second generation subgroup na kuna subgroup tunaita cephamycin hapo kwenye second generations. Sasa kwenye subgroups kwenye second generation mifano ya subgroups na include kwa mfano kwenye subgroups kuna cefuroxime, kuna cefprozil, kuna cefuroxime na cefprozil. Lakini kuna kwenye hii cephamycin ambayo ni subgroup ya second generations na include kuna cefmetazole, kuna cefotetan na cefoxitin, ambapo cefoxitin tulikuwa tunaitumia kule kwenye kufanya MRSA test kwenye ile penicillin. Hizi dawa zinafanya kazi zinaendana. So within ndani sasa hizi first group, within the first subgroup kuna cefuroxime zina increase coverage kwa hawa kina Haemophilus influenzae. Kwa hiyo cefuroxime kwa hiyo inafanya kazi kwenye magonjwa kama vile akina Lyme disease kwa hawa pregnant women na kwa watoto pia. Lakini cephamycin subgroups have increased coverage against bacteroid species. Kwa hiyo kuna bacteroid species wanafanya kazi vizuri kwa na hawa cephamycin ambayo ni subgroup ambayo iko kwenye second generations. Kwa hiyo second generation cephalosporins inakuwa na less activity against gram positive kama nilivyokwisha kueleza than the first generation cephalosporins, lakini inakuwa na increased activity against gram negative bacilli. Sasa tukisema hapa kwenye our gram negative bacteria coverage by first generation cephalosporin, kwa second generation cephalosporins also inakuwa na coverage kwa kina Haemophilus influenzae, Enterobacter aerogenes, lakini kuna Neisseria species na Serratia marcescens. Kwa hiyo hiyo ni second generation. Third generation ambayo ni group ya msingi sana ambayo imekuwa ikitumika sana, ina include dawa kama vile tunazozifahamu sana kama cefotaxime, kuna ceftazidime, cefdinir, ceftriaxone, cefpodoxime, cefoperazone na kuna cefixime. Kwa hiyo hii generations inakuwa na extended gram negative bacteria coverage, ina cover sana kwa gram negative bacteria wale ambao wana ni common pathogens ambao ni common ambao wana infect large populations, ambayo inatumika sana kwa kutreat infections ambazo zina associate na hawa gram negative, ni resistant to the kwa ile first generations na kwa second generations or other beta-lactam antimicrobials kama vile wakina Escherichia coli, wakina Klebsiella pneumoniae, wakina Kluyvera, wakina Serratia ambao wanaweza kaingia kwenye hizo group, ingawa bado inaweza kufanya kazi bado kwa hawa wakina Haemophilus influenzae, kwa zile infections zinazosababishwa na Haemophilus influenzae, Neisseria meningitidis au Streptococcus pneumoniae. Kuna hizi dawa ambazo tunaziita ceftriaxone ambazo tunaita PowerCef, huwa zinatumika sana kwenye treatment kutibu ile gono au inaitwa gonorrhea na disseminated kama ile Lyme disease. Lakini kuna hizi ceftazidime ambazo ni very important, inakuwa na kazi, inafanya kazi sana kwenye coverage ya Pseudomonas aeruginosa na wengine wengi wanaenda kwa namna hiyo. Sasa hiyo ni kwenye third generations. Lakini pia tukija kwenye fourth generation cephalosporin inahusisha cefepime, kuna ambayo tunasema cefepime pia tunaita ni broad spectrum antibacterial ambayo inaweza penetrate kwenye cerebrospinal fluid, maana yake kwenye CSF. Ina broad spectrum, maana yake inafanya kazi against both gram positive na gram negative. Cefepime has an additional quaternary ammonium group, inakuwa na ka group fulani ka ziada tofauti na wenzake, ambao ka ammonium group ambayo ina allow them to better penetrate the outer membrane of gram negative bacteria. Kwa hiyo inamuongezea kinetics ya kuweza kupenetrate ile outer membrane ya kwenye gram negative bacteria. Kwa hiyo kwa the same activities, cefotaxime na ceftriaxone, cefepime inaweza ikacover Streptococcus pneumoniae na methicillin sensitive Staphylococcus aureus ambayo tunaita MSSA. Ukifananisha na ceftazidime, hii cefepime inaweza ikafanya kazi pia kwa kina Pseudomonas aeruginosa. Kwa ziada zaidi, in addition, kwa gram negative bacteria that third generations covers, inaweza ikacover kwa Neisseria species, kuna Haemophilus influenzae na hawa akina Enterobacteriaceae, hawa akina Escherichia coli, Klebsiella na wengine wanaenda pale. Kwa cefepime inaweza ika provide coverage pia against beta lactamase produced gram negative bacilli, wale ambao wana produce enzymes kama zile tunaita ESBL, ambao tutaangalia kwenye next segment, kwenye segment inayofuata hapo mbele, ambao kuhusu kwenye antimicrobial resistant ambayo ESBL. Kwa hiyo hii inaweza ikasaidia hii fourth generations, inaweza ikasaidia hasa tukitumia hii cefepime. Kwa hiyo although effective against both gram positive and gram negative bacteria, cefepime equals reserved for serious, serious systemic infections in patients who are likely to have multi-drug resistant organisms. Kwa hiyo hii inakuwa reserved. And generation ya mwisho ambayo tunaita ni next generations au tunaita ni fifth generations. Kwa hiyo generation ya tano ya cephalosporins ina include antibiotic tunaita ceftaroline. So ceftaroline ni broad spectrum pia antibiotic au antimicrobial agents kwa sababu inafanya kazi kwa gram positive na bado inafanya kazi kwa gram negative. Kwa hiyo imeonyesha susceptibility kwa gram positive na gram negative. However, what makes it unique, inaifanya hii iwe ya kipekee from the rest of cephalosporin, that it has a coverage against methicillin resistant Staphylococcus aureus. Yani inaweza ikafanya kazi kwa akina MRSA. Kwa hiyo ceftaroline can also cover, inaweza cover akina Listeria monocytogenes na bakteria kama vile akina Enterococcus faecalis. However, ceftaroline haiwezi kufanya kazi kwa Pseudomonas aeruginosa. Kwa hiyo hiyo ni fifth generation au generation ya mwisho ya cephalosporin ambayo tuna first generation, tuna second generation, tuna third generation, tuna fourth generation na fifth generations. Okay, sasa kama tulivyosema kwamba hii cephalosporin inaitwa cephalosporins ni broad group ya antibiotics. Maana yake kuna antibiotic nyingi sana ambazo zinatumika kwenye mazingira yetu, zinatumika internationally, zinatumika kimataifa kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuwa na broad range, kwa hiyo maana yake na mifano mingi sana ya dawa ambazo tunazitumia huko mtaani. Sasa hiyo mifano, hebu tuje tuangalie hiyo mifano ya hizi cephalosporins kama ifuatavyo. Kwenye mifano 20 ya haraka haraka, mifano 20 ya cephalosporins ni kama ifuatavyo. Ambapo namba moja tuna cefadroxil, alafu tuna cefazolin, tuna cefadrin, kuna cephalexin, kuna cefotetan, kuna cefoxitin, kuna cefprozil, kuna cefuroxime, kuna loracarbef, kuna cefdinir, kuna cefditoren, kuna cefixime, kuna cefoperazone, kuna cefotaxime, kuna cefpodoxime, kuna ceftazidime, kuna ceftibuten, kuna ceftriaxone, kuna cefepime na cefpirome. Mimi naitwa Sanirubia Kimweli, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana kwa leo.